Chocho kwa chocho, chocho kwa chocho.
Karibu sana kiongozi.
Asante bwana mtaa wa pili, shangazi pamoja na Masai. Sijui ni inakuwaje kwa sababu nimesikia maneno ya chinchini, ishu kubwa ambayo au kampeni kubwa ambayo inataka kuzinduliwa na Mega FM mara nyingi inatua mtaa wa pili. Sasa watu wakaanza kusema kuna nini mtaa wa pili?
Mtaa wa pili kuna nini? Na usuri alioimba ile nyimbo leo yuko hapa. Ebae.
Kwa hiyo wazungumza, kwa hiyo nafikiri majibu labda mtawapa nyinyi baadaye. Mtaa wa pili pia ni show kubwa ambayo inasikilizwa na watu mtaani. Watu wanaelimika pia, wanapata mafunzo na vitu kadha kadha na habari na vitu kama kawaida. Nafikiri wamekwisha kuelezea kuwa kwenye mitandao ya kijamii mliona posta ilikuwa inayosema je, una vigezo?
Yeah.
Kwa hiyo na sisi kuja hapa kwa mamlaka ambayo tuliopewa, mshukuru program manager amezungumzia vizuri, lakini pia MD amenielekeza pamoja na CEO nije kutoa hizo vigezo sasa siku ya leo.
Yes, vigezo vinatolewa.
ndani ya mtaa wa pili.
Ebae.
Vigezo vinatolewa. Sasa manake hapa kwenye hapa vigezo vinapotolewa Masai.
Ebae. Tusimame.
Tunaomba tusimame. Tusimame.
Si bungeni.
Alafu hivi vigezo viweze kuorodheshwa hapa. Viweze kwa sababu hii ndio sehemu nyeti yenyewe ambayo tuko tunaisubiria.
Vigezo. Watu kule mtaani walikuwa wanapata shida. Kuna rafiki yangu mmoja ya anawasaga tu sambi. Anasema Masai ni mtu anataka kuwa, nikamwambia wacha umbea.
Sasa kwani zambi ni kuoa ni zambi Masai?
Hiyo ni umri yake bado, vigezo yake ilikuwa bado. Twende kwenye vigezo.
Karibu.
Okay, basi tumekuja kuzindua kampeni yetu mwaka 2023, kampeni kubwa.
Ebae.
Baada ya kuona kwa muda mrefu hii shughuli tunafanya nyuma huko na imesaidia vijana wengi.
Ebae.
Sasa kutokana na maombi ya watu wengi, management imekaa ikaona irudishe.
Ebae.
Kwa hiyo kuja kuzindua kitu ambacho kitafanyika mwezi wa pili tarehe 17.
Mwezi wa pili tarehe 17.
17. Wakati sasa mwezi wa pili ni mwezi wa kupendana,
Hai.
Ebae.
mapenzi. Basi Mega FM tukaona tupeleke mapenzi yetu kitofauti tofauti.
Ebae.
Issue yenyewe itakuwa ishafanyika mwaka jana, lakini mwaka huu itafanyika kitofauti pia vile vile. Issue yenyewe itakuwa ni chocho kwa chocho.
Unaitwa chocho?
Jamani.
Kwa chocho.
Hamuna miluzi huku?
Nimeshindwa jamani, mwenzenu.
Kwa hiyo chocho kwa chocho ni kampeni ama ni event ambayo inafanywa na Mega FM, inapita mtaa kwa mtaa. Mwaka jana tulipita baadhi ya mitaa, lakini mwaka huu tumeboresha zaidi na zaidi baada ya kupokea maoni kutoka kwa watu. Kwa hiyo tunapita mtaa fulani, tunaweka kambi, tunafunga stage, tunaenda na wasanii, tunaenda na burudani, tunaenda na watangazaji wa Mega FM.
Okay.
Kila kitu ambacho wanapenda kutamani, vipindi vinaruka pale pale kutokea mtaa husika na mambo mengine yanaendelea. Sasa mwaka huu timu ya kamati imekaa ikaona chocho kwa chocho iende mbali zaidi. Ikifika mtaani itafute wasanii wenye vipaji.
Ebae.
Sasa hapo tunakuja kwenye nini? Kwenye vigezo. Msanii mwenye kipaji ambaye atapanda kwenye stage ya chocho kwa chocho na atatasminiwa ama vigezo vyake vitapimwa kutokana na majaji ambao wamebobea kwenye tasnia ya mziki.
Ebae.
Ambao hao watakuwa ni maproducer wakubwa hapa Tanzania na kanda ya kaskazini.
Ebae.
Ambao watakuwepo pale, watamuona msanii ambaye anatoka mtaani atapanda pale stejini ataimba.
Ebae.
Mwisho wa siku kama panel ya majudges kama wasiopungua 12.
Hatari.
Kwa hiyo watakuwa wanaangalia kile kipaji. Mwisho wa siku mshindi atakayeshinda katika jukwaa la chocho kwa chocho atapata ofa ya kurekodi ngoma moja.
Ngoma moja.
Akisimamiwa na kushauriwa na hao maproducer pamoja na timu ya burudani ya Mega FM.
Ebae.
Baada ya hapo hapo chocho kwa chocho pia itamsimamia, ambao Mega FM itampa fursa ya kumpromote kupitia 92.9.
Hoi, hoi. Ebae.